Barabara kabisa. Basi uko ndani ya Radio Jambo, mimi naitwa Diamond Kusimba aka A Big Deal. Hata nasikia mbusi na lao nashangaa tena nimekuwaje mtu wa reggae, lakini haina noma. Mimi ni mjamaa wa Chris Martin. Anyway, ni tarehe 2 Novemba na niko na magwiji kwenye nyumba na kama vile tulikuwa tumewaahidi wakimaliza season tutakuwa nao wafungaji wawili bora katika taifa letu na mmoja wao ameweza kushinda ligi yenyewe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, kumbuka kwamba mzee ameenda ile inaitwa sabbatical. Kama umesikia kwa vile Mbusi amesema na Lion, mzee ameenda sabbatical. Paka mzee unywa maziwa nasikia hivyo pia. Kwa hivyo mambo ndio kama hayo. Tuko pia na mchezaji wa zamani wa Kenya ambaye nitampatia fursa pia, Chris Osale yuko hapa pia, na nimefurahia kwa sababu timu yake imeshuka daraja, msikilizaji, baada ya miaka 15 timu ambayo alikuwa anaichezea imeshuka. Atatuelezea masaibu ambayo wamepitia na pengine siku zao walikuwa na survive kwa nini. Karibu sana Jesse Were,
Asante sana mzee.
Michael Olunga na Chris Osale.
Asante sana.
Asante sana.
Safi safi, wewe si tushafanya naye show.
Shafanya.
Kwa hivyo tu tuko sawa na wewe?
Pia
Si tushafanya. Kwa hivyo tu tuko tu sawa. Chris nishacheza naye. Basi, sisi tuko home. Anyway, tukianza na Jesse Were.
Naam.
Unahisi vipi kuwa mfungaji bora? Msimu umekuwa vipi na maoni yako kuhusu ligi yenyewe?
Nahisi poa, nimechukua after a very long time. Alafu kulingana na season kwetu haijatuendea poa.
Yes.
Lakini tuling'ang'ana venye tunaweza na kama team tumeweza kupata hiyo top scorer. Alafu pia season pia na patia kongole Gor Mahia vile wameenda unbeaten na ni muda mrefu kabla wa team ishinde unbeaten katika hii taifa.
Ndio. Yes. Unbeaten katika taifa letu haya.
So napatia kongole.
Michael Olunga, engineer. Ile somo lako ni gani unaenda ile geospatial?
Ita geospatial engineering.
Mimi nakwambia wewe watu kitu washindwa hata ni nini. Anyway, unahisi vipi kuwa bingwa msimu huu?
Ni feeling poa kwa mchezaji yoyote ule kushinda ligi, na ni vizuri tena zaidi mkishinda unbeaten. Kwa hivyo ni raha sana.
Ni raha.
Kwa hivyo imekuwa ni msimu mmoja refu sana, lakini tunashukuru tu Mungu na mashabiki wote, wachezaji wote, technical bench, sababu unapata tulikuwa na shida kadhaa za kifedha, lakini kwa ile kujitolea tu kwa wachezaji tumeweza kuwa na msimu mzuri, na nasema tu asante.
Asema asante kwa mashabiki. Unasemaje kuhusu mashabiki jana?
Mashabiki jana walijitokeza kwa wingi, na jana niliwapatia kongole kwa sababu walituallow tuka celebrate na walituruhusu sana tuka celebrate na at least tukapiga hizo picha, na pia kwa sababu ni kumbukumbu.
Waliwaruhusu.
Kabla upate tena time kama hii ingine inaweza kuwa ni ya mwisho na ni ya kwanza.
Inaweza kuwa ndio ya mwisho. Mambo ya kandanda haya.
Kwa hivyo tunawasema tu asante na tunawaambia tu waendelee hivyo.
Chris, lazima nikuingize kwa hii story kwa sababu ya ile kitu imetokea katika ligi yetu na watu lazima wajue uko hapa. Chris Osale. Jamaa ambaye alikuwa anaenda kumwangalia akicheza ball kwenye wing. Huyu jamaa ni winga matata.
Namkumbuka.
Chris, timu yako bwana imeshuka daraja bwana. KCB baada ya 15 years kwa top flight. Nini, what do you think about your situation?
I think tu hizo ilikuwa plans za God na ni time ilifika tu.
Na siku zako kwa nini mlikuwa mnaweza kusurvive despite the fact that mlikuwa mnauza maplayer regularly, lakini mbona mlikuwa mnaweza survive KCB hiyo wakati yote?
Okay, hiyo time ilikuwa tu tunatia bidii, tunang'ang'ana. So this time singeweza jua sana kwa sababu it's been long since niko KCB, because hata mimi mwenyewe nimekuwa out for like nje for 1 year.
Okay.
So nashukuru sana my cousin Wanyama aliweza kunisaidia, madaktari wa Southampton wakanisaidia.
Yes.
So kwa sasa na train na Gor Mahia.
Mguu inarudi.
Mguu imerudi iko sawa. So huenda labda next season naweza jiunga na Gor Mahia.
Tunakutarajia uwanjani.
Tunatarajia.
Nitasikia raha sana. Kwenye wingi. Safi Chris. Sasa Jesse, umepiga bao zaidi ya 20 katika ligi ya Kenya.
Naam.
Unajua ligi ya Kenya kuna mechi 30.
Ndio.
Na umepiga 22 goals. Unahisi vipi wewe mwenyewe? Ulitarajia?
Nilitarajia kupiga bao 20 hii season juu hiyo ndio ilikuwa target yangu.
Target.
Na kulingana pale Ruaraka venye tulikuwa tuna train, wachezaji wenzangu wananipa motivation, wananiambia naweza, naweza. Alafu pia kuweza tena kumshukuru pia Mika pia amechangia juu pia alikuwa anafunga, akifunga naona pia nikaa anaweza nifikia, ananipatia ile motisha.
Inakupatia ile?
So namshukuru sana na pia nashukuru wachezaji wenzangu na makocha wangu. Ndio.
Na Michael Olunga, kuna kitu imetokea sadfa fulani kwamba wewe umepiga bao 19 na jezi yako ni namba 19. Wewe mwenyewe ulikuwa unagundua kitu kama hiyo imefanyika?
Niligundua jana kwa sababu unajua nilikuwa na bao 18, kwa hivyo Tulikuwa tunaenda kwa hiyo game ya mwisho, Jesse pia alikuwa na 20, so ilikuwa ni a tight race.
Yes. Very tight.
Ilikuwa ni very tight. So unapata ilifika sasa Muhoroni pia game ilikuwa imekuwa ngumu. Sasa mafans wakasema basi kama Olunga basi hawezi fikia Jesse, apige hiyo moja basi kama jezi yake.
Yeah, jezi yake.
Sasa kwa hivyo venye nilipata hiyo bao, mimi mwenyewe nilifurahi, nishukuru Mungu. Race ilikuwa poa na hiyo inaonyesha competition kwa boli yetu ya Kenya, kwa sababu unajua kukiwa tu na mchezaji mmoja mwenye ako tu huko juu alafu wengine wako chini kabisa, inamaanisha basi kuna ile difference ya competition. Kwa hivyo imekuwa ni a good race na inaonyesha at least strikers wanaanza ku get their feet back.
Unlike Jesse, kwa timu yenu kumekuwa na watu wanakusaidia sana upande ya kukutolea pressure, kwa sababu sasa ile ufungi Gor Mahia inafunga. Unaelewa? Sasa sijui unaweza sema nini kwa wachezaji kama Abondo, Kagere, unasema nini kwa usu?
Naweza sema kwanza
Hakuna pressure nilikuwa nasikia kwa sababu Gor imeshinda, Abondo amefunga, Kagere amefunga, leo ni Olunga. Wasemaje kuhusu hao wenzako?
Naweza sema wachezaji wenzangu wamekuwa very supportive. Ukiangalia mchezaji kama Medi na Ali Abondo wamekuwa outstanding throughout the season na the entire team. So unapata wachezaji ni kuinuana, cause unapata mchezaji maybe hujafunga game mbili tatu, unaona, cause ukiangalia mchezaji kama Ali Abondo, first leg alifunga sana, ikafika mahali tena form yake ikapotea.
Aliwabeba, eh?
Kwa hivyo si tulikuwa tunamsaidia kama mchezaji, tunamwambia tu bao itakuja, na sasa hii unaweza ona aliresume hiyo form yake.
Itafika.
So unaweza pata, that's why inaitwa teamwork, unity. Kama mchezaji mmoja ako chini, wengine anamuinua. Mchezaji mmoja akiwa chini, kwa hivyo naweza washukuru tu sana, wamesaidia sana hii campaign na the entire team as a whole.
Okay, where did it go wrong, Jesse? Not kwako individually, kuliendaje kwa timu? Kwa sababu wewe umepiga mabao. You've done your part. Ni wapi ilienda mbaya kwa timu kwa sababu hamkupatia Gor Mahia challenge ile we expected? Sisi wadau wa mpira tulikuwa tunajua kama kuna timu itapeleka Gor ni Tusker. Kuliendaje na mko na team, mko na second leg mlianza fiti, kuliendaje?
Inaweza sema kenye ilituharibikia ni hapo tulipofika katikati ya mechi za first leg. Vitu zilianza kwenda mbaya. Na hapo pia tukaweza pia kuteleza. Hiyo kuteleza ndio tukajua pia itakuwa ngumu kurudi hapo juu. So tulifocus, tuliendelea kufocus ndio, lakini saa yote ni ya Mungu, yeye ndio alikuwa amepanga, tukashindwa kurudi hapo juu. Alafu Gor Mahia wakaweza kuponyoka na kuponyoka ndio hivyo hatukuweza kuwapita.
Wameponyoka patikani.
Ndio.
Mmemaliza na pointi ngapi? 70 na ngapi?
Nani?
Hey, ya watu. Msikilizaji, niko na Jesse Were hapa, mfungaji bora katika taifa letu. Niko na Michael Olunga ambaye ameongoza ile ushambuliaji wa Gor Mahia, wameshinda ligi unbeaten, na niko na Chris Osale ambaye tunatarajia sana kumuona msimu ujao katika ligi. Jamaa tumemkosa kwenye ligi. Anyway, anashukuru Victor Wanyama na Southampton kwa kumpatia wakati ya medication, ya medical time kwa huko. Wale amjua ni kina nani, huyu ni mfungaji bora Jesse Were, Michael Olunga ambaye ameshinda ligi na Chris Osale ambaye timu yake ya zamani imeshushwa daraja. Yes. Yes, yeah, alikuwa anachezeka wiki bwana. Huyu jamani mkali. Anyway, nataka tujue kwanza nyinyi mko timu gani? Najua wewe wa Spurs.
Kweli?
Wewe wa Spurs, si ndio?
Ndio.
Olunga wa support timu gani England?
Mimi wa Chelsea.
Ai, masaibu. Chris Southampton.
Mimi ni wa Man U. Man United na Southampton.
Very good. Najua ni wetu wa Manchester United. Ame complain. Akiingia tu tumeanza na huyu LVG bana anatuangusha. Sijui ni Chris. Anasema kocha wetu anatuangusha. Anyway, kila timu iko na masaibu yake kule Uingereza, lakini unaonaje timu yako wewe ya huko Uingereza tukitoka toka topic pole pole, unaonaje Spurs mwaka huu?
Spurs round hii at least wameanza poa. Tumeweza kushikilia hapo mid table, lakini najua leo pia kuna game.
Yes.
Tukiweza shinda tutasonga tu hapo juu pole pole.
Okay. Olunga, the Blues. Vipi bingwa mtetezi vipi?
Mnaweza sema alianza season poa. Unapata sometimes mkiwinning the cup venye mnakuja kuidefend, unapata most of the teams zinakuja zina play like a final time zinacheza na so unapata wachezaji pia maybe kidogo ile focus, but ishai happen tena again for Chelsea, like another past 3 years kuna time ili happen.
Au kutana nyinyi finali.
So ni tu wachezaji warudi back to their mental strength, na cause niko sure wanafanya everything kwa training ground.
Okay.
Ni tu maybe ile mentality kidogo ama focus tu.
Okay. Manchester United, Chris Osale. Vipi nyumba yetu?
Mi yangu tu ni Man U tuko poa, lakini LVG anafaa arudishe Martial kwa position yake cause amemweka out of position. So kidogo pia Rooney Anafaa tulie nje kiasi.
Mashabiki wa Manchester wanamuonea Rooney raundi. Anyway, haya, hiyo ni masaibu ya Manchester. Olunga, mimi najua bado uko on loan Gor Mahia. Ushanunuliwa na Gor ama uko on loan? Mimi what I know ni bado uko on loan. Situation ni gani?
Niko on loan from Liberty Academy.
From Liberty Academy, si ndio? Mimi najua tu uko on loan. Are there any plans in your future? Yani ndio mshabiki ajue. Unajua wengine hawajui wewe how is your wewe uko Gor bado msimu ujao ama tungoje msimu ujao tujue vile kutakuwa?
Sa italingana na offer yenye Gor watanipatia. If watanipatia a good deal, cause contract yangu inaenda ku run out at the end of the year.
Na wakikuomba sasa kwa redio ukisikia mashabiki wanaambia Olunga usiende, Olunga join Gor Mahia. We need to persuade you.
Sasa si unajua, okay, sasa okay, the fans unajua Obviously wataki niende.
Obviously hataki uende.
Obvious hakuna team inaweza taka ku lose their good player. Na mimi pia napenda my team. So negotiations zitafanyika at the end of the year, na if the contract itakuwa poa then itakuwa sawa.
Utabaki. Na hizi rumors kwamba usha sign deal na Bidvest. Mimi najua ni mwanahabari. Lazima tu nikuweke kwa kona kama vile tunaweka Mourinho huko juu. Kuna kitu yote kuhusu hizo rumors? Kuna ukweli wote?
Naweza sema hizo tu ni rumors.
Okay.
Hakuna ukweli yote hapo.
Haya, Jesse Were.
Naam.
Top scorer.
Semaje?
Future plans.
Future plans.
Uko Tusker.
Siwezi ongelea hiyo juu sahi, juu pia mi contract yangu na run. Vile vile venye Olunga amesema, lazima tu club iweze kama ita provide ita table nini offer nzuri kwa meza, unaweza iangalia vizuri, na pia club zingine huko nje pia mimi niko ready kuongea.
Yes. Maana unaangalia ndio huyu anaweza tusaidia jo.
Ndio.
Patie msikilizaji nafasi. Nyinyi ni potentially our strikers katika mechi yetu na Cape Verde. If anything is to go, yani kuna vile mnaweza kuwa partnership yetu ya kucheza na Cape Verde. Are you ready for that challenge? Tunataka kwenda kwa group stage ya kwenda, tunataka kwenda World Cup. Are you ready?
Tuko ready.
Mkie kwa nyinyi wawili pale mbele mta provide the goals against Cape Verde.
Tuko ready.
Confidence iko juu?
Tuko sawa.
Confidence iko juu. Alafu pia hiyo preparation ikianza mapema ndio tuweze kujuana kabisa vizuri, inaweza kuwa safi.
Maana ni mwezi hii tu. Ishafika November.